Hapo jana Martha Karua alizindua chama chake cha PLP, yani People Liberation Party, ambapo kati ya wageni mashuhuri walioalikwa ama waliohudhuria ni Rigathi Gachagua. Na sasa katika hafla hii Rigathi Gachagua alifichua kwamba kuna mamilioni ya pesa ambayo serikali imeficha na kazi ya pesa hizo tu ni kuhonga wanasiasa. Huyu hapa Rigathi Gachagua, hebu msikize.
Kuna dawa yake tunamjua. Don't worry. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho. We'll dismantle him. Tutamuanika vizuri. Watu wakimwona wanawaambia wewe hatutaki uongo. I'm telling and we are reaching there. Tunapatia yeye mwaka hii ya 2025. 2026 hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. We'll make sure. So don't worry, tuko sawa. Ile tu ningetaka just to tell the people of Kenya, hakuna development itaendelea. Ile uliona error in budget juzi ya 76 billion, hiyo ilikuwa ni pesa ya kuhonga wa Kenya. Pale Karen kwa ile mtu ya Mr. Yesa iko container ya 40 feet imejazwa pesa hapo, iko ingine hapa State House dollars. Sasa kazi yao ni kuhonga viongozi, lakini tuambie wa Kenya, hatuwezi kumwambia msichukue pesa, muko na haja na pesa, pesa mchukue. Na pale Karen imewekwa figure ndio usikize uongo ni shilingi 5,000 ya kusikiza nini? Sasa watu wamerefuka pale, wamejua ni uongo. Wakifika pale wakiongeleshwa tu hawa wanasema maliza haraka, utupatie pesa tufanye nini? Sasa tunataka kuambia Wakenya, you cannot listen to lies for 5 hours at 1000 per hour to listen to lies. Tunataka tusikizane rates ya kusikiza uongo, si tusikizane rates ya kusikiza uongo, kwa sababu hii uongo ni mingi sana. Mnadanganywa barabara itajengwa na ni uongo tu, lakini mnawekwa masaa ta. So tunataka kuambia wewe Mr. Esa, weka rate ya 2 hours. 2 hours 5000. Udanganye watu for 2 hours, wapatie 5,000 wafanye nini? Ukipitisha 2 hours, mnasimama mnasema pesa ifanye nini? Tumekubaliana.